Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, safari ya kutimiza malengo ya maendeleo endelevu SDGs bado ni ndefu, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Afrika Kusini kidedea katika kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi au VVU. Na mashinani basi hii leo tunabisha hodi nchini Kenya kwake John Kiarie. Karibu basi na tuwe nami hadi tamati ya jarida la leo. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu hii leo Jumanne ya tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu kwa kina leo Jumanne. Umoja wa Mataifa umesema kuwa kuna ushahidi uliobayana kwamba asilani maendeleo ya malengo endelevu hayawezi kuwa endelevu kama sio jumuishi na hakuna usawa. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa, ngazi ya mawaziri HLPF, linalotathmini hatua zilizopigwa na nchi wanachama katika utekelezaji wa malengo 6 ya maendeleo endelevu SDGs hii leo mjini New York, Marekani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema katika kipindi cha miaka 4 iliyopita jukwaa hili limekuwa kama taa ya kutoa dira ya utekelezaji wa malengo hayo, na mwaka huu nchi 50 zimejitoa kimasomaso kufanyiwa tathmini ya utekelezaji wake katika malengo hayo. Guterres ametaja baadhi ya mambo yanayoonekana kuwa kikwazo cha nchi nyingi kutekeleza malengo hayo ambayo ni pamoja na
We see today how inequality raises economic anxiety, erodes public trust, and undermines social cohesion, human rights, peace and prosperity.
Tunashuhudia leo hii jinsi gani pengo la usawa linavyochochea changamoto za kiuchumi, kuondoa imani ya umma na kuathiri mshikamano wa kijamii, haki za binadamu na mafanikio.
Ameongeza kuwa ikiwa ni miaka 4 sasa tangu kupitisha ajenda ya maendeleo ya mwaka 2030, bado juhudi hazirithishi na hatuko kwenye mstari unaotakiwa, hivyo juhudi zaidi zinahitajika. Amesema kwa mfano, umaskini unapungua lakini sio kwa kiwango cha kutosha kutimiza lengo la kutokomeza ifikapo mwaka 2030. Amesema pengo la usawa baina ya nchi na nchi ni kubwa, na ingawa kiwango cha ukosefu wa ajira kimepungua, lakini kiwango cha mishahara kimedumaa, huku asilimia 30 ya wasichana na 13 ya wavulana hawana elimu, ajira au ujuzi wowote, na watu bilioni 4 kote duniani hawana hifadhi ya jamii, na kwamba
No country in the world is on track to gender equality by 2030, and women continue to be hampered by discriminatory laws, unequal access to opportunities and protection, high levels of violence, and damaging norms and attitudes.
Hakuna nchi yoyote duniani iliyo katika mstari unaotakiwa kufikia usawa wa kijinsia ifikapo mwaka 2030, na wanawake wanaendelea kuathirika na sheria za kibaguzi, pengo la usawa na fursa na ulinzi, viwango vikubwa vya ukatili na hulka na mila potofu.
Kasi ya maendeleo ya kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU, kasi ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa dawa na kupunguza vifo vitokanavyo na ukimwi inapungua, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na ukimwi UNAIDS. Jason Nyakundi na taarifa kamili.
Nchini Afrika Kusini, katika kitongoji cha Tembisa kilichopo mji mkuu wa kibiashara Johannesburg, harakati zikiendelea za maisha wakati huu ambapo UNAIDS imetoa ripoti yake ikitaja kuwa taifa hili limesonga mbele kupunguza maambukizi mapya kwa asilimia 40. Afrika Kusini ikifanikiwa, mataifa mengine yamekumbwa na mkwamo katika kutokomeza ukimwi. Ripoti inaonyesha kuwa watu wanaojidunga madawa, mashoga, waliobadili jinsia, makahaba na wafungwa ni asilimia 95 ya maambukizi mapya ya VVU huko Ulaya Mashariki, Asia ya Kati, Mashariki ya Kati na kaskazini mwa Afrika. Ingawa hivyo, ni chini ya asilimia 50 tu ya watu hao ndio wanapata dawa, ikimaanisha kuwa bado wananyanyaswa katika huduma dhidi ya VVU. Nchini Burkina Faso nako wamebaini kundi lililosahuliwa ni barubaru, kama asemavyo Christine Kafando, mwasisi wa shirika la kiraia linalokabiliana na ukimwi AED.
On se rend compte que les personnes les plus touchées aujourd'hui sont les jeunes
Tulibaini kuwa idadi kubwa ya waathirika wa VVU hii leo ni vijana wenye umri kati ya miaka 14 na 24, na haikubaliki kuwa baada ya uhamasishaji wa miaka kadhaa na usaidizi, tunawezaje kusahau kizazi hiki?
de 14 à 24 ans. Et ça, c'est inadmissible que dans un contexte où on a eu pas mal de mobilisation, pas mal d'accompagnement, on puisse oublier une cible aussi importante.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hiyo huko Eshowe nchini Afrika Kusini, kaimu mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Gunilla Carlsson amesema kuwa kinachohitajika hivi sasa ni kuchagiza uongozi wa kisiasa katika kutokomeza ukimwi kwa kuwekeza vya kutosha na kwa uhakika na kwa kuangalia kile kinachofanya baadhi ya nchi kufanikiwa kwenye vita hivyo. Mwaka 2018 pekee kulikuwa na watu wapya milioni 1.7 walioambukizwa VVU, ikiwa imepungua kwa asilimia 16 tangu mwaka 2010.
Na punde basi ni mashinani, na leo tutamsikia mbunge kutoka Kenya anayeshiriki katika mkutano wa ngazi ya juu unaoangazia malengo ya maendeleo endelevu SDGs hapa Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikuendelea kukupatia uchambuzi wa habari za leo. Tembelea basi pia wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa kamili pamoja na makala. Tunasonga mbele. Jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza, walinena wahenga, japo wakati mwingine inaweza kuwa nuru ya kuangaza mambo mapya. Kutana basi na mwomba hifadhi Saad Hashmi kutoka Pakistan aliyepata fursa ya kutembelea shamba la ufugaji kondoo huko Yorkshire nchini Uingereza. Kipi basi kilijiri? Ungana na Flora Nducha katika ripoti ifuatayo.
Hapa katika shamba la ufugaji kondoo mjini Yorkshire, mfugaji Rodney Beresford amekaribisha wageni shambani kwake ambao ni wakimbizi na waomba hifadhi. Kwa wakimbizi nchini Uingereza, kupata fursa kama hii ya kutembelea shambani inaweza kuwa ni chachu ya mabadiliko ya maisha yao na pia kujifunza kitu kipya. Mfuko wa hisani wa Yorkshire Dales Millennium Trust kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kila mwaka huandaa ziara za wakimbizi na waomba hifadhi ili kutembelea sehemu mbalimbali mashinani ambako wanaweza kujitolea na pia kujifunza, ikiwemo katika shamba hili la kufuga kondoo ambalo leo kazi kubwa ni kuweka chapa kwa kondoo, ambayo si kazi rahisi. Miongoni mwa washiriki wa zoezi hili ni Saad Hashmi. Huyu ni mwomba hifadhi kutoka Pakistani anayehusudu sana mchezo wa cricket.
Pretty hard.
Ni kazi ngumu.
Well, I play cricket a lot and I've been catching balls, but catching an animal is really hard.
Mi nacheza sana kriketi na naweza kudaka mpira, lakini kudaka mnyama ni kazi ngumu.
Safari hizi huwasaidia sana waomba hifadhi kama Hashmi kuchangia, lakini pia kushirikiana na jamii wakati wakisubiri maombi yao ya hifadhi yakishughulikiwa.
In terms of
Kwa minajili ya afya ya akili ya waomba hifadhi na wakimbizi, matukio kama haya yanasaidia.
the mental health of asylum seekers and refugees, such events are quite helpful.
Na afisa wa Yorkshire Dales Millennium Trust Jude Rogers anasema watu hawa
They can't work, and so a lot of asylum seekers
Hawawezi kufanya kazi, hivyo waomba hifadhi wengi wamechoka kukaa bure. Wanapenda kujitolea kufanya vitu, lakini pia kutoka nje, kwani hawapati fursa hiyo.
they love to volunteer, they love to do things, but getting out here, they don't get that chance.
Na sasa basi ni mashinani, ambapo leo tunaye John Kiarie almaarufu KJ, mbunge wa Dagoretti Kusini, kaunti ya Nairobi nchini Kenya, akizungumzia kile kinachojiri au moja ya pendekezo kutoka mkutano wa ngazi ya juu unaotathmini malengo ya maendeleo endelevu SDGs hapa Umoja wa Mataifa.
Ni kweli tuko hapa katika kongamano la Sustainable Development Goals ambazo ni za dunia nzima, lakini pia katika majadiliano yetu tumeweza kuona kwamba itakuwa muhimu kwamba mambo haya ambayo tunayajadili katika vikao vikuu kama hivi Yanafaa pia yatekelezwe kule nyumbani katika nyanja ya jumuiya, katika nyanja za kitaifa na hata kwenye nyanja za mashinani. Kwenye eneo letu la ubunge la Dagoretti Kusini, ningependa niseme kwamba mambo ambayo tunayashughulikia ambayo yanahusiana na malengo ya SDG ni mambo yale ambayo yanatekelezwa na serikali ya kitaifa ambayo tunaita national government. Na mimi kama mojawapo wa wajumbe walio katika baraza la taifa ni mmojawapo wa wale ambao wanaendeleza masuala haya. Masuala ambayo tumeweza kuyatekeleza kwa muda mfupi kama nchi ni mambo ambayo yanahakikisha kwamba hakuna mmoja wetu ambaye anasalia nyuma.
Naam, kwa maoni hayo kutoka kwake John Kiarie na kunja basi jamvi la habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Tembelea basi wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala zaidi. Hali kadhalika subscribe tafadhali kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka New York.